Safi. Ndiyo.
He, Baraka, kwa nini unafurahia sasa wakati umeanguka toka kwenye mzabibu? Si umeshindwa?
Kwani kushindwa ni nini?
Si vibaya?
Hapana, ni hatua ya kwanza kujifunza kitu kipya na kigumu. Na hivi ndivyo ubongo wako unavyokuwa. Woo, cheki misuli yangu. Ni midogo sasa, ndo maana siwezi kubembea kwenye mizabibu. Lakini kushindwa kwangu kunanionyesha kuwa na kitu kipya cha kujifunza. Na nikifanya mazoezi ya kutosha na kujaribu pale ninaposhindwa, ndivyo ninavyojifunza vitu vipya na kukuza ubongo wangu. Woo, unanipata ngedere?
Au.
Woo, nimeshindwa mara ya pili. Yaani nakaribia kuwa mbembeaji bora na nasikia kabisa misuli yangu ikikua.
Kwa nini usirukie tawi fupi zaidi? Utakuwa bora zaidi.
Da, ni rahisi mno. Ningeongezaje ujuzi kama ningeendelea kubembea kwenye litawi ambalo naliweza? Nataka niwe mbembeaji bora ngedere.
Sasa kwa nini usiende kiwango cha 10? Kwa njia hiyo utakuwa bora zaidi, au sio?
Naweza kubembea kiwango cha pili, lakini kiwango cha 10 ni kikubwa mno. Siku moja nitafika huko, lakini hatua kwa hatua. Na hatua inayofuata ni kiwango cha 3. Yee, kiwango cha 3. Unaona kushindwa kulivyonisaidia ngedere?
Nimekuona! Upo njiani kufikia kiwango cha 10.
Yehe!
Naona sihitaji mazoezi mengi ya kubembea kwenye tawi sasa hivi. Unajua nini Baraka? Mwenzio nipo hapa kwa sababu nataka kukuza ubongo wangu.
Hongera ngedere. Hata mimi nimekuwa nikikuza ubongo wangu. Unakuza ubongo wako kwa kufanya ufanye vitu vigumu ambavyo huwezi kuvifanya. Na hivi ndivyo tunavyojifunza.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!